Katika tukio lisilotarajiwa kwenye siasa za Marekani, bilionea wa teknolojia Elon Musk ametangaza kuanzisha chama kipya cha kisiasa kinachoitwa America Party, hatua inayokuja baada ya uhusiano wake na rais wa Marekani Donald Trump kuvunjika hadharani. Tangazo hilo lilitolewa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, siku ya jana Jumamosi, Julai 5, ambapo Musk alieleza kuwa amechukua hatua hiyo baada ya kura ya mtandaoni aliyoiweka tarehe 4 Julai kuonyesha kuwa asilimia 65 ya wafuasi wake walitaka chama kipya. Kwa uwiano wa 2 kwa 1, mnataka chama kipya cha kisiasa na mtakipata, aliandika Musk. Tunaishi katika mfumo wa chama kimoja, sio demokrasia. America Party imeanzishwa leo hii ili kuwarudishia uhuru wenu. Musk alikuwa amepewa wadhifa wa juu katika utawala wa Trump kama mshauri maalum wa rais na mkuu wa idara ya ufanisi serikalini. Kuteuliwa kwake kulionekana kama ishara ya kuleta mapinduzi ya teknolojia katika utawala wa serikali. Hata hivyo, mvutano ulianza kujitokeza baada ya Trump kuwasilisha mswada unaoitwa Big Beautiful Bill ambao uliondoa misamaha ya kodi kwa magari ya umeme, jambo ambalo linapingana moja kwa moja na maslahi ya Musk kupitia kampuni yake ya Tesla. Kwa Musk, mswada huo ulikuwa si tu kikwazo kwa maendeleo ya nishati safi, bali pia ulipingana na malengo ya Doge ya kupunguza matumizi ya serikalini, kwani uliongeza nakisi ya bajeti. Kutofautiana kwao kuliendelea kuchukua mkondo wa kisiasa baada ya Trump kufuta uteuzi wa Jared Isaacman, rafiki wa karibu wa Musk, kwa nafasi ya mkurugenzi wa NASA kwa madai ya kutoa michango kwa chama cha Democratic. Hii ilichukuliwa na Musk kama hatua ya kisiasa isiyo ya kiungwana. Uhusiano wa karibu kati yao ambao awali ulisifiwa sana uligeuka kuwa uwanja wa matusi ya hadharani kupitia mitandao ya kijamii. Trump alimuita Musk mwendawazimu, huku Musk akijibu kwa kumuita Trump asiye na shukrani na kudai kuwa Trump hangeshinda uchaguzi wa mwaka 2024 bila msaada wake wa kifedha wa dola milioni 288. Katika kile kilichoonekana kama kulipiza kisasi, ripoti za vyombo vya habari ziliibuka zikidai kuwa Musk anatumia dawa za kulevya kama ketamine hadi kuathiri kibofu chake cha mkojo. Taarifa hizo ambazo zinadaiwa kufichuliwa na Trump mwenyewe zilichapishwa na The New York Times na kusisitizwa kwenye kitabu kipya cha Michael Wolff, Fire and Fury: Inside the Trump White House. Musk amekanusha madai hayo na hata kupakia matokeo ya vipimo vya dawa mtandaoni ili kujisafisha mbele ya umma. Kupitia America Party, Musk sasa anataka kuleta mageuzi ya kisiasa na kuhamasisha wafuasi wake kushiriki katika siasa za uchaguzi wa katikati ya muhula mwaka 2026. Tayari amejitokeza kumuunga mkono mwakilishi wa Republican Thomas Massie ambaye alipinga mswada wa magari ya umeme wa Trump. Wapo wanaoamini kwamba Massie anaweza kuwa mgombea wa urais wa chama kipya au hata kuwa sura ya kisiasa ya Musk kuelekea uchaguzi wa mwaka 2028. Hadi sasa Musk mwenyewe hajatangaza nia ya kugombea, lakini umaarufu wake mkubwa, uwezo wa kifedha na ushawishi wa kidigitali unaweza kuvuruga mfumo wa vyama viwili uliodumu kwa miongo kadhaa. Kwa mujibu wa wachambuzi wa kisiasa, huu ni mpasuko mkubwa unaoashiria mwanzo wa mgawanyiko mpya wa kisiasa nchini Marekani. Profesa Mike Goldberg wa chuo kikuu cha Georgetown anasema huu si tu ugomvi wa mabilionea wawili tu, ni vita ya maono kuhusu mustakabali wa Marekani. Musk haanzishi chama tu, anapinga mfumo mzima uliomfikisha Trump madarakani. Swali sasa ni kama America Party inaweza kufanikisha lengo lake la kuleta mageuzi. Je, Musk ataweza kushawishi vijana wasomi wa teknolojia na wale waliokata tamaa na siasa za jadi kujiunga naye? Na je, hatua hii inaweza kusababisha mgawanyiko ndani ya chama cha Republican na kuvuruga maandalizi ya uchaguzi wa katikati mwaka 2026? Kitu kimoja kiko wazi, urafiki wa Musk na Trump umevunjika na siasa za Marekani zinaingia katika sura mpya ya mashindano ya kisiasa yasiyotabirika.